TMT Official TV na kukaribisha mara nyingine tena kwa kuweza kufuatilia matukio yetu ya kila siku ambayo tunakuwa tukikujia nayo kupitia chaneli yetu ya TMT Official TV. Hapo kwanza nianze na kukukaribisha na nikikujuza kwamba kwa siku ya leo kuna mapya ambayo pia tumekujia nayo, na pia ukiangalia tutakwenda kuzungumza naye Honorable Mathieu Alimasi ambaye atakuwa mbele ya kamera zetu hapa ikiwa ni TMT Official TV. Kwanza kabisa ni kujuze kwamba nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, mimi mbele ya kamera ni Antoine Malashi. Labda nikujuze kwamba ukitaka kuelewa mengi basi karibia na uweze kuambatana nasi uweze kuelewa vingi vya kutosha. Najua utakuwa na maswali mengi ambayo unajiuliza juu ya kuwasili kwake mbunge Mathieu Alimasi Malumbi hapa Baraka. Kwa hiyo nakuomba kuweza kufuatilia channel yako ya TMT Official TV uweze kuelewa vya kutosha. Karibu.
Jambo jambo sana ndugu mtangazaji.
Labda unaweza ukajitambulisha mbele ya vyombo vya habari.
Mimi ninaitwa Alimasi Malumbi Mathieu, niko mbunge wa jimbo la Sud Kivu, mchaguliwa wa teritwari ya Fizi.
Asante sana kiongozi, leo tuko nyumbani kwako kwa ziara mzima ambao labda umesha naniwahi kuifanya kutoka Bukavu kufika Mboko, umesimama kwenye msiba kutoka Mboko umefika Baraka, mkajielekeza hadi Fizi kwenye ziara ya kuangalia jinsi gani ya kupata usalama, na hivi tena unarejea hapa nyumbani Baraka. Ni kitu gani ambacho labda umeshawahi kuona kama vile mabadiliko tokea mtoke Bukavu?
Tangu tutoke Bukavu na kujielekeza kufika hapa Baraka, jambo ambalo liliweza kutuleta hapa ni msiba. Msiba, kifo cha mwami ambaye ameuawa hapo Mboko. Ni mwami wetu wa asili, chef wa groupement, yeye ambaye alikuwa akiheshimika na watu wote, na ilibidi tunafika hapo Mboko tushiriki pamoja na jamaa pamoja na wengine kwa mazishi ambayo iliweza kufanyika kwa ajili yake. Na hakika watu walikuwa wengi, umati wa watu, kwa machozi, kwa majonzi, kwa sababu ilikuwa kifo ya huzuni. Mwami hawezi kufa kama vile Charles aliweza kufa. Mtu akufa ni magonjwa, inaweza kuwa ajali, hiyo inaeleweka, lakini kifo cha kupigwa masasi ama risasi kwenye kijiji ilileta huzuni, sikitiko kubwa ndani ya mioyo ya watu, na ni lazima tulibidi tufike pale kwenye Mboko na tushiriki kwenye hiyo mazishi. Na tulipotoka Mboko tumekuja Baraka. Shabaha ilikuwa kufika Fizi kwa ajili pia ya kuzungumzia mambo ya amani. Pasipo amani hakuna kile ambacho kinaweza fanyika. Amani ni kitu kikubwa sana, lasa kwenye milima mikubwa ya teritwari yetu ya Fizi kunakuwa shida. Shida inakuwa huko washika silaha, kundi mbalimbali za wale wapambanaji wanafanya shida, wanagombana wao kwa wao, na inaleta shida kabambi, kwa sababu wanaogombana wanaozozana ni washika silaha, lakini yale conflict ama ile mzozo inakuwa inaanza kuambukiza raia, na niyo sisi hofu yetu yanapatikana, kwa sababu ikiambukiza raia hapo itakuwa vibaya zaidi, itagonganisha watu, na inapogonganisha watu amani itakosa, cohesion itakosa, collaboration itakosa, cohabitation itakosa. Na niyo tuliamua ni lazima tupande Fizi tuonane na wale ambao wanasababisha hiyo vurugu itokane kwenye hiyo mahali. Tulialika ama administrateur alialika watu wengi kwenye kikao, na sisi tulialikwa na tumefika hapo. Mzee Yakutumba binafsi amefika, lakini kundi zingine zilituma wawakilishi. Mwakilishi hana pouvoir direct, ni lazima tena warudi kwa wale ambao waliweza kuwatuma, wawapashe yale ambayo yaliweza kusemeka, na baadaye wakamate maazimio kuhusu jambo ambalo sisi tuliweza kutembelea na kuwapasha nini tunahitaji ndani ya teritwari ya Fizi. Ndani ya teritwari ya Fizi kile ambacho tunahitaji ni amani, tunahitaji usalama, tunahitaji maelewano, watu kukaa pamoja kwa umoja kama vile raia na kutaniwa iko inaishi. Sasa hiyo shida virus ya conflict ikaingia, chuki chachu itaingia, na hapo itakuwa iko mambo ya kuleta magumu zaidi.
Kati ya jamaa zetu, watu mbalimbali ambao wanaishi ndani ya territoire yetu ya Fizi. Kuna Wabembe, kuna Wanyindu, kuna Wafuliru, kuna kabila nyingi zinaishi hapa hivi, na hiyo haitatusaidia kitu. Hiyo ilikuwa shabaha sisi kwenda Fizi na tujaribu kuleta suluhu kwa hiyo mzozo ambao unajitokeza kati ya washika silaha.
Asante sana. Na labda kiongozi, labda kuna swali lingine ambalo linawajia raia, na mlivyokuwa Fizi, mnadhani kwamba mlikwenda kutatua mzozo huo na watu wakae kwenye amani au je?
Shabaha ya kufika pale ni kuona namna gani, nini ni chanjo ya mzozo, wanafia kitu gani, nini nasababisha ya kwamba watu wasielewane, na ilibidi tufike nasi tulete mchango, sio kusema ya kwamba tunaenda na solution magique na ya kusema iki na ili inakuwa pale pale amani inaonekana.
Yeah.
Hapana, ni kutia wale ambao walileta hiyo vurugu ifikie, wakae pamoja, wakae chini, sisi tuzungumuze nao na tulete shauri yetu kusema ya kwamba haifai kwa muda huu, kwa wakati huu, Wakongomani washike silaha wauane wao kwa wao. Hiyo ni jambo ambalo sisi tunakataa. Tunakuwa na adui, tunaona nchi iko katika vita, na kama kuna kwa washujaa wetu wa vita ni lazima wanajielekeza mahali ambapo shida ya vita iko, wanaenda saidia pour que amani irudie. Mais hapa kwetu Fizi hatukubaliani, hatutaki kabisa yeyote yule awe nani awe nani alete vurugu, alete fujo, alete vita kati ya territoire yetu ya Fizi. Hiyo sisi kama vile wabunge, sisi kama vile watoto pia wa Fizi tunaikataa, na tulileta shauri yetu kusema ya kwamba waache vita, waelewane, mizozo imalizike. Tunahitaji raia isitaabike, isihangaike, wakimbie, waache maskani yao, waache fasi zao, waache mashamba, waache village, waanze kuhangaika na italeta madhara nyingi. Vita iko na consequence nyingi zaidi. Njaa itaingia, watoto watagonjwa, hiyo tunaita malnutrition, watu wazima watateseka. Na kwa hiyo tulileta azimio tu kusema ya kwamba isitishwe upesi sana ule mzozo ambao unataka kutenga wale ambao wanakuwa ndani ya hiyo mzozo.
Na labda ukiangalia kwa upande mwingine, raia waliopata ujumbe huo, kuna kitu gani ima mamezire gani ambazo mmeweza kuzichukua kwa makundi ambao labda anaweza akaanzisha fujo tena?
Sisi tumeleta recommandation zetu kwa ngazi tatu. Tumeleta recommandation kwa wale ambao wanakuwa na silaha, wale ambao mzozo imetokea kwao. Tumeleta recommandation kwa raia yetu na tumeleta recommandation kwa serikali. Kwanza tutaanza na serikali. Tulisema ya kwamba serikali ni kitengo kikubwa ambacho kinakuwa hapo kwa ajili ya kutekeleza hiyo amani na kudumisha amani ndani ya maeneo na ndani ya nchi. Kila ambacho tunahitaji kwa serikali ya Kongo ni kutuma majeshi. Majeshi ienee kila mahali huko ambapo vurugo inakuwa. Ya pili tulisema recommandation yetu kwa raia. Raia tulisema ya kwamba wajidesolidarize, ni kusema wajitenge na vikundi vyovyote vile ambavyo vinakuwa na silaha. Wasimezwe, wasisindikize hiyo mzozo ambayo inakuwa inafanyika huko na wale wa vijana ambao tunaita washika silaha. Kwa wakaaji tulisema pia kusikue hiyo mambo ya mavijiji, vijiji multiplicité, kuleta mavijiji, kugawa mavijiji, kijiji kilikuwa kimoja inakuwa vijiji viwili. Hiyo madaraka ambao watu wanafia ndani ya miji hiyo tumeikataza. Hatupendi hiyo mambo ya mavijiji iendeleshe kuwa nyingi nyingi, kijiji moja wanapasua, kijiji moja wanagawa, ni chanjo ya mizozo. Kwa wale ambao wanakuwa washika silaha, tulisema ya kwamba kuwe cessez-le-feu immédiat, hiyo vita visitishwe, kusimamishwa na kuachwa. Hiyo ni kitu ya kwanza tuliweza kusema. Yeyote yule ambaye anakuwa ndani ya mzozo aelewe ya kwamba Fizi tulisema vita ikomeshwe, iachwe. Hatutaki tena mlio wa silaha, hatutaki kusikia mtu ameuawa kwenye vita, awe jeshi awe mkaaji amekufa tena kwenye hiyo vita. Tulisema ya kwamba wale wote washika silaha wahudumishe, waakompanye, wasoutenir processus ya serikali ya PDDRS na RAT. Hiyo njo vitengo Ambavyo serikali inaweka kwa ajili ya wale wenye kuwa na silaha ndani ya nchi. Na tulisema ya kwamba hatupendi hizo silaha zitawanyike, watu kuwa natembea na silaha kwenye vijiji, kuwa natembea na silaha kwenye mabarabara. Hiyo pia inatishia usalama wa raia. Voilà, kuko série ya mamesures ya marecommandations ambayo tuliweza kuleta, na tulihitaji kila kundi, kila tabaka ya watu ambao walipewa recommandation waiheshimishe, iwe serikali, iwe raia na iwe wale ambao wanakuwa na silaha na ambao huo mzozo umetokea sehemu mahali ambapo wanaishi.
Asante sana kiongozi, labda tukienda kumalizia malizia, raia imelalama kwamba jeshi la serikali limeweka vitengo sana barabara, yani kutoka Fizi kufika Misisi. Sasa hapo hiyo swala mmeshikiliaje na mmemaliza vipi?
Sasa swala tumekuta hapa kwetu Fizi kuna mambo mawili makubwa na ni shida ambayo tunakuwa nayo. Shida ya kwanza tumeona ni hiyo barabara kutoka Fizi, kutoka Uvira kufika hapa Fizi kunakuwa shida kubwa zaidi ya barabara. Barabara ambayo tunatumikisha ni RN5, route d'intérêt national ama route nationale numero 5. Hiyo barabara ni yenye kufa, ni kusema ina shida kubwa na nyingi sana. Kwanza ni pole pole kwa wavijana wale ambao wanakuwa wanafanya usafiri transport, kusafirisha watu kutosha Baraka, Fizi, Lulimba na mali pengine kupeleka watu Uvira iko magumu sana juu hakuna barabara. Na ni hiyo kilio ya sisi wabunge wa ngazi ya jimbo, wabunge wa ngazi ya taifa, yale ambao wanapiganisha na kugombanisha zaidi ni kwamba serikali ijitahidi kwa upesi, kwa haraka hiyo barabara itengenezwe. Huu ni wakati wa kipwa. Kipwa ni afadhali, lakini wakati wa mvua mwezi wa 10, uhakika ni kwamba itakuwa tatizo kubwa sana watu kufanya usafiri kutoka kwa teritwari ya Fizi kujielekeza kwa teritwari ya Uvira, kwa sababu barabara itakuwa iko. Shida la pili ambalo tumekuta na tumeona na macho yetu kwenye eneo ya Fizi ni hiyo mabariere hizo mabariere ambayo imewekwa kwenye njia kutoka Fizi kwenda Malulimba, kwenda Misisi, kwenda Kilembwe. Hizo barriere ziko nyingi. Sasa barriere sio mbaya, barriere iko pale kwa ajili ya usalama ya watu. Ubaya wa barriere ni nini? Ni hizo tozo. Yeyote anayependa kupita kwenye kusafiri inaleta shida sana kwa raia yetu. Ni lazima mtu awe na pesa, ni lazima mtu analazimishwa atoe pesa, na hiyo kitendo tunakilaani, tunakataa kulipisha raia kutembea kwenye barabara. Tunajua ya kwamba moja ya jukumu la serikali ni nini? La jeshi ni kulinda raia na mali yake. Mali yake. Sasa raia wakati hana uhuru wa kutembea, huyo sio raia tena, anakuwa na tatizo ya kutembea ndani ya nchi yake. Tunaomba wakubwa wa jeshi, tunajua ya kwamba wako wanatusikia, na hiyo malalamiko tunayatoa, tunayaleta kila wakati. Mambo ya vizuizo barabara kwa ajili ya kutoza watu sio jambo nzuri, inapunguza hata heshima ya serikali. Kwa nchi zingine haifanyike na maeneo mengine haifanyike, kwa nini itakuwa tu hapa Fizi? Sisi kama vile wabunge wa Fizi tunasema kitendo hiki tunakilaani na tutaendelea kuonesha wakuu wa jeshi hata kwa ngazi ya juu zaidi. Sisi tuko kwenye jimbo, kwenye province, tutaona komanda ya 33e region militaire. Jeshi analipwa mshahara ni kwa ajili ya kuwa kwenye barabara, halipwe kwa sababu aikale pale atoze watu. Hiyo tunakataa hiyo kitendo. Hiyo ni mambo mawili mazito makubwa ya huzuni na sikitiko kuona ya kwamba hapa kwa teritwari ya Fizi watu wanaendelea kutatizwa, kusumbuliwa kwa ajili ya usafiri, wakitoa wakilipishwa pesa njiani na wale ambao wako sanse kufanya nini, kuwalindia usalama, kuwalindia amani, ni wale ambao wana créer insécurité. Insécurité iko njia nyingi. Wakati tunapotoa toza watu kwenye barabara, tuna créer insécurité ndani ya mioyo ya watu.
Na kuachana na hayo, sasa hivi mnapatikana katika tarafa la Fizi. Raia waliowachagua wanatamani wasikie maneno kutoka kwenu kwa kadiri walivyowatuma pale Bukavu. Wategemee lini na wakati gani ili wapate kusikiliza maneno ambayo umewaletea kwa wakati huu wa mapumziko?
Hapa nikizani ni lazima watu watambue mambo mawili. Ni lazima watu waelewe hiyo. Wameweza kutuchagua mimi binafsi Alimasi. Ninasema ya kwamba raia imenituma Bukavu juu ya mambo mane. Mimi nikuwe macho yao nione. Mimi nikuwe masikio nisikie malalamiko yao. Mimi nikuwe kinywa chao, bouche autorisée ya kupeleka malalamiko ya raia kwa wahusika. Na mwisho nikuwe miguu. Niko hapa Fizi kwa sababu mimi ni miguu ya raia. Nimejitolea kufika hapa na kufika maeneo mengine yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni macho ya raia. Sipaswi kuwa kipofu kwa yale ambayo yako yanatendeka kwenye barabara. Sipaswi kuziba masikio niwe kiziwi kwa malalamiko ya raia. Sipaswi nikuwe bubu nishindwe kusema kwa malalamiko ya raia na nishindwe kufikia raia wakati wanakuwa na shida. Niyo mambo mane mbunge ni kuwa macho, ni kuwa masikio, ni kuwa miguu na kuwa na kinywa. Mekile pia tutaeleza raia yetu ni kitu gani. Kuna kuwa vitengo vitatu ndani ya nchi. Kuna kitengo ambacho wanaita hiyo wanabunge, wanakuwa na kazi ya kutunga sheria, kubuni sheria na mambo mengine. Kuna kuwa kitengo kinaitwa serikali na kuna kuwa kitengo kingine kinahusika na mambo ya kitu gani, na mambo ya uwaki ama justice. Hiyo ni vitu vitatu ambavyo vinatumika ndani ya nchi kwa ajili ya bien-etre ya population. Mimi kama vile mbunge, yale ambayo nimeona ninayapelekea kwa wale ambao wanakuwa na uwezo wa kutekeleza. Alors kama mambo haitekelezwe, sio mbunge tena. Mbunge amefanya kazi yake, amefika, ameona, amepapasa, na yale ambayo imekera raia yeye anapeleka. Anapeleka kwa nani? Kwa liwali. Anapeleka kwa nani? Anapeleka kwa mkubwa wa jeshi. Ni wao sasa wafanye nini? Wafanye jitihada ya kutekeleza yale malalamiko ya raia ambayo wabunge wawakilishi waliweza kuwaletea. Sisi tunasema tunafanya kazi yetu, kwa ngazi ingine ni pale wanapaswa kufanya nini? Wanatekeleza.
Asante mzee, labda kwa kumalizia tukisema kwamba tunarudia tena ku ng'ambo ya security. Mzee William Amuri Yakutumba alikuwa na ziara hapa Baraka na ilikuwa program ya kwamba afike hapa Baraka, lakini wamemzuia kwa kutokufika hapa, na ile ilikuwa kama vile suluhisho, suluhu kubwa ya kuja kuambia raia kuachana na ugomvi ulioweko kati ya Wabembe na Wafuleru. Nyinyi kama vile wabunge mmechukuliaje hilo swala?
Mimi sijawa na hiyo habari, hiyo information ya kusema ya kwamba mzee William alipashwa afike Baraka na amezuiliwa. Bo, sina uhakika kwa sababu sikupashwa. Ni wewe, ni a partir yako ninasikia hiyo habari kusema ya kwamba mzee Yakutumba amezuiliwa asifike Baraka. Nikizani naweza kwa kukosea. Kama kuna kuwa watu ambao waliweza kumzuia asifike Baraka, hiyo ni kukosea na ni kitendo ya kuchangia hiyo amani isionekane kwenye nchi, sehemu yetu ya Baraka. Ni kusema kuna kuwa kitu fulani watu wanapenda kufanya ya kuendelesha kuzorotesha amani, watu hawapende amani. Kufika ya William Yakutumba Baraka ilikuwa ya muhimu, ilikuwa ya maana, kwa sababu yeye pia anakuwa na watu ambao wanaitwa wazalendo wako hapa ndani ya kijiji ya Baraka, na watu wamoja wanashutumu wazalendo kwa vitendo fulani fulani. Nani sasa angeweza kunyamazisha wale wazalendo kama haiko yule responsable wa wazalendo mwenye alikataza William kutokufika Baraka? Amekosea, na amekosea sisi wabunge, na amefanya kitendo kibaya, na mimi mtasema ya kwamba yule ni mmoja ambaye anachangia ukosefu wa amani usiwe ndani ya Fizi na usiwe ndani ya mji wa Baraka, kwa sababu kufika yake kila mmoja angemuona na kila mmoja angemswali, kungekuwa maulizo mengi kwa ajili ya yeye William, na angejieleza, angeweza kujitetea, na labda angechangia pia kiwango kikubwa sana kwa kuleta utulivu ndani ya vile ya Baraka, kwa kuleta utulivu. Kumkataza ni kwamba ya kwamba kuko kitu ambacho Wamoja wanafanya nini? Wanafichamia ndani, lakini yeye iko kati ya watu ambao wanaweza kuchangia kudumisha na kuleta amani ndani ya territoire na ndani ya vile ya Baraka.
Na kiongozi, kwa kumalizia malizia hivi, kunakuwa na uzagaaji ovyo wa silaha kwa raia wa mji wa Baraka na pia hata walioko nje ya mji wa Baraka. Kwa hiyo naona kwamba kunakuwa hata na ile hali ya kuweza kuuana kiolela. Labda kwa upande wenu nyinyi mngekuwa na ujumbe gani kwa raia wanavyoshikilia silaha nyume ya sheria?
Mimi nikizani ya kwanza hiyo justice populaire niyo tunaita masasina, mtu amekamatwa anazaniwa, présomption d'innocence inakuwa wanasema anashikwa aliiba. Kama mtu anaiba anapelekwa kwenye vitengo vya sheria ili sheria ifanye nini? Ifanye kazi yake. Inakatazwa, sheria ya nchi inakataza mtu yeyote yule kushikilia silaha kinyume ya sheria. Niyo naona serikali inaweka vitengo viwili, kuna kuwa ile PDDRS na kuna kuwa hiyo RAD ambayo inakuwa hapo. Hiyo inahusu wale wote ambao wanakuwa na silaha au jeshi wanakuwa na silaha. Mwani viko hadi hapa kwa territoire yetu ya Fizi, PDDRS na pia hiyo nini mfumo mpya wa RAD ambao umefanyika kwa ajili ya kuogota hizo zote silaha ambazo zinashikiliwa kinyume na watu. Silaha nyingi ndani ya mikono ya watu niyo inaleta masasina, inaleta macrime na criminalité ya mingi, inaleta vitu vingi vibaya, mantivaleur, kuingilia watu ndani ya nyumba, kutia mabarrière, vikwazo ndani ya barabara. Wanakutana na mtu mwenye kushikilia silaha kinyume ya sheria, haiko jeshi, haiko mzalendo, mimi ni mtu mwingine tu anakuwa na silaha, na hiyo ni kitendo kibaya, na tunashauria, tunaomba wa vijana wetu wale ambao hawako wazalendo, haiko jeshi, iko kama vile tunamuita iko mguruguru ama bandia yule, wale wanaleta silaha wazirudishe kwa mikono kwa watu ambao wanastahili kuwa na hizo silaha, kwa sababu sio kila mtu anaruhusiwa kushika silaha wakati wewe si mzalendo. Wazalendo wanajulikana kwa siku ya leo kama wao ni wa reserviste. Serikali inatambua, inajua wale watu. Me wengine tofauti ya wale ni vema wale wana créer groupe ya banditisme na ambao inasababisha maafa nyingi ndani ya kijiji ya vile ya Baraka, mais aussi ndani ya nani ya territoire na province yote nzima. Hatukubaliane na mambo kama yale. Ni lazima vijana wetu hao watulivu wajidébarrasser, wajidissocier, waachane na vitendo ambavyo vinakuwa pale kwa ajili ya kuyumbisha amani ndani ya province, ndani ya ville na ndani ya territoire.
Kwa mwisho, kama vile ujumbe kwa raia wa tarafa la Fizi.
Kwa tarafa la Fizi nitasema ya kwamba raia yetu iambatane, iappuyer serikali kwa matendo mema ambao serikali, mipango serikali inachukua kwa ajili ya uongozi wa nchi. Me mipango ingine yote ya kuyumbisha amani, kuzorotesha amani, nikizani raia yetu haitakubaliana na hiyo vitendo. Me ile ambao tunahitaji tuwe na conscience, tuwe watulivu, tutulie. Serikali ingali inaingia ya province, haijafanya hata wiki tangia serikali na imeundwa. Serikali ya Kinshasa, gouvernement central haijafanya miezi miwili. Alors hakuna lazima ya sisi raia wa Fizi, sisi raia wa Baraka tuanze kusema hiki na kile kwa ajili ya serikali ambayo bado kazi haijaanza na kazi haijaonekana. Tutafanya suivi sisi kama vile wabunge, kazi yetu ni kufanya contrôle ku exécutif. Tutacontrôler gouverneur, tutacontrôler wa ministre, tutacontrôler kila kitu keni kila tuone kama kinaendeka vizuri. Ni lazima tutafanya sanction. Tuko pale kwa ajili ya kukosoa makosa yote ambayo serikali inaweza kuyafanya, na tunafanya kitu gani? Kama ni kuadhibu tunazibu, kama ni kuamakia tutamakia, kama ni kufanya jambo fulani tutatia kwa ajili ya bien-être ya population yetu ya province ya Sud Kivu kwa ujumla na kwa upekee territoire na vile yetu ya Baraka kwa upekee.
Labda kiongozi, tuseme tunakushukuru kwa muda wako.
Ni mimi nashukuru sana media yetu kwa sababu kupitia ninyi watangazaji wa habari watu wanaelewa yale ambao hawakuwa wakiyafahamu.
Asante sana.
Tunashukuru.
Mtazamaji wa TMT Official TV, natumai kwamba ulikwenda kusikiliza na kujionea mengi ambao mbunge wako amekuja kuyasema juu ya tarafa la Fizi, na pia ameonyesha ziara yake hapa Fizi ni nini, na ulikwenda kugundua mambo mengi kuhusiana na walivyokwenda kukubaliana juu ya usalama mdogo ambao unaendelea kutanda ndani ya tarafa letu la Fizi na mji wa Baraka. Na mtazamaji wa TMT Official TV, ni kujuze kwamba alikwenda kuonyesha pia pointi nne ambazo mbunge anatakiwa kuzifanyia kazi. Mbunge ni macho ya raia, mbunge ni masikio, na mbunge pia ni kinywa cha raia na miguu ya raia. Popote pale ambapo shida za raia zipo, mbunge yuko pale juu ya kuweza kuzifuatilia na kuweza kuzipeleka kwenye ngazi husika. Ulielewa vya kutosha, sina mengi ya kuweza kurudilia, labda tu nikujuze nyuma ya kamera tu ni wake bwana mkubwa Wilson Anton Malashi, ni mimi mbele ya kamera. Usikose kulike, kucomment, kushare kazi zetu na mambo mengine. Kwa heri.